Hatimaye leo hujapotea.
Leo sijaweza kupotea kabisa.
Karibu.
Ah, nashukuru. Aha.
Umechoka.
Ah, kawaida kawaida.
Asante kwa kuitikia wito wangu. Makeni hata sikutegemea kama utakuja. Unajua mtu mwingine akikuita anaweza hata akafikiria kitu kibaya labda. Yaani mtu mwingine anaweza akahisi kama vile yani
Okay.
Mi sio mshamba lakini mi sio mshamba. Ila sema tu hivi, yani kuna vitu waga sometimes vinanishinda. Yaani kuna simu inanisumbua sana.
Lakini mbona hii ni simu yangu?
Wewe. Hii ni simu yako?
Ndiyo, ni simu yangu.
Simu yako kivipi?
Welcome to my city. So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it. We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody. So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it. We don't mind nobody business now. So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
Sana kuone sasa hapo ufundi wako. Ah, kwa sijaribiwi wewe. Wewe. Angalia mateja.
So
Wewe hapo mwanangu umeua hiyo hapo. Ah, tulia nikulipie. Eh? Unaanzia wapi pipo hiyo hapo nikulipie. Wewe huwezi. Ah, sasa ndo pasi gani sasa unapiga?
Oya, unamkumbuka yule?
Namkumbuka. Nawezaje kumsahau sasa?
Umeona yule?
Eh.
Chombo ya nguzo. Nguzo pale ndo anapopoa.
Hebu acha masiala. Nguzo huyu namjua mimi?
Huyu huyu nguzo ambao unamjua wewe.
Ah.
Sasa kia nikimwangalia Nguzo na kiangalia ile pisa haifanani. Nguzo yeye ni mbilikimo. Alafu pisa yenyewe imeenda hewani. Sasa kitaka kumpiga jage na mpigaje?
Sikia kitu ambacho ulikuwa ukifahamu wewe. Nguzo si mfupi, Manzi si mrefu. Pale wakati wakitaka kubusuana pale, Manzi anarudi chini, anakuwepo sawa na Nguzo, alafu
Sema ile tuondoke wala.
Hii simu ni yangu, nimepewa na Sele.
Yaani iwapo ni simu yangu mimi na muda mrefu sana nimekuwa nikiitafuta.
Hapana.
Na hiyo simu alichukua ndugu yangu Kunzima Ukugwinya.
Nani?
Kunzima Ukugwinya.
Kunzima? Ndugu yako atachukua vipi simu yako na kugawa kwa mtu mwingine? Sasa imefika vipi kwa Selele?
Mimi ndo nashindwa kuelewa, lakini hiyo simu amechukua ndugu yangu Kunzima.
Basi sawa. Nitafanya jitihada ili mradi simu yako irudi kwako. Lakini siwezi nikakurudishia kwa sasa hivi.
Sawa, lakini ni muhimu sana kwenye maisha yangu hiyo simu. Na ina vitu vya msingi sana. Kwa hiyo nitashukuru endapo ukinisaidia kuipata hiyo simu.
Usijali.
Sawa, utakuwa rafiki mwema kwangu ukiweza kunisaidia.
Kwa swala la kujiunga tena kwenye mtandao ndio limeishia hapo.
Swala la mtandao. Swala la mtandao, endapo nitachukua hiyo simu tena, nitakufundisha kupitia mimi mwenyewe.
Sowe, Soweto, Sowe, we, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, we, Soweto.
Halo.
Halo, niambie.
Hivi
Ndio.
unanichukuliaje?
Kukuchukulia, nakuchukuliaje kivipi?
Nakuuliza unanichukuliaje, ni kwamba unaona mimi pa kulala sina au?
Sasa si uniambie kwamba
Yaani unaondokaje? Unaniita nakuja kwako alafu unaondoka unaniachia chumba, unamaanisha nini?
sikusikii, unasema?
Alafu nakupigia simu zangu unapokea eti sikusikii. Kilichokukimbiza jana ni kitu gani?
Kwani mimi na wewe tuna ugomvi mpaka kufikia hatua ya kufungiana nywele?
Yaani kufunga nywele
Ndio.
ndio kitu kilichokukimbiza nyumbani?
Ndio. Ndio hicho hicho.
Kufunga nywele? Hivi uko serious kweli? Unaniita unanitoa nyumbani eti kwa sababu nimefunga nywele unaondoka unanisusia chumba.
Wewe unakujaje unanipania kiasi hicho mtoto wa watu? Unataka uniue?
Nakupaniaje? Nakupaniaje? Mimi nywele nimetoka kusuka. Sikutaka kwenye yale mambo yetu niziharibu haribu na ndio maana nilizifunga. Kwani shida yako nini? Kufunga nywele ni kumpania mtu?
Kama umetoka kusuka kwa nini unataka uzifunge sasa?
Alafu unakosa tu kujiamini, mwanaume gani eti nimekufungia nywele. Nywele hizo nafunga hata nikilala na kufungiaje wewe?
Sasa kama ulitoka kusuka kwa nini ulizifunga nywele?
Halo. Halo. Mwanaume mwingine kama ng'ombe vile. Yaani anaondoka alafu ananijibu kwa dharau. Unakata simu umepiga wewe?
Hapana, sijapiga mimi.
Mimi ndio nimepiga, naomba unisikilize.
Sijapiga mimi.
Maana sikuelewi. Wakati mimi jana nakuja huku kwako usiku, jirani yangu yule wa chumba cha jirani yangu unamjua, ameibiwa ndani kila kitu. Lakini sijawaza, nimetoka nyumbani kwangu nimekufuata wewe usiku huo huo na sijawaza wala nini. Nimekuja na nimetoka ni usiku mwenyewe si umeona, nafika hapo nyumbani kwako ni usiku. Nimekimbizwa huko njiani mpaka na mbwa. Yaani hata hamu zangu zote zimeisha. Lakini sikujali kwa sababu nishakuwa nimekuahidi kabidi tu nije. Alafu nakuja eti unanisusia chumba unaondoka, alafu eti sababu ulinifungia nywele.
Iliki, karanga, nazi, si ulikuja navyo wewe?
Ndio.
Sasa kama hukunipania kwani ulivibeba na hivi?
Sasa karanga, nazi na nini? Si ni vitu vya kawaida hivyo. Mbona unakuwa mshamba?
Sasa imefika tu tumeanza kutukanana, si ndio? Mimi mshamba au sio?
Sijamaanisha hivyo. Mimi nimekuelekeza vitu vya ukweli. Unaniachaje ndani unaondoka? Yaani unaondokaje ndani alafu mimi napata wasiwasi kama vile labda hata umekabwa huko, umepigwa ukauliwa. Unaniacha hadi asubuhi na kutafuta unijibu, meseji ujibu, simu zangu upokei, una maana gani?
Hebu
Vipi, ushamaliza ulichokuwa unakifanya? Na laptop yangu iko wapi?
Ipo.
Iko wapi?
Iko wapi nini sasa?
Si laptop yangu? Naomba laptop yangu basi.
Nimeuza.
Hebu niambie unanitania bwana kama ulichokuwa unakifanya hapa.
Ndio nimeiuza. Kamkomboe shemeji yako.
Sasa laptop yangu umepeleka wapi? Na umeuza shilingi ngapi?
Nimeiuza 50,000.
Wewe sikuwa serious. Unajua yani kitu cha 500,000 na 600,000 umeuza 50,000 kweli?
Hebu niambie vizuri kwanza.
600,000.
Kile kitu umenunua 600,000.
Hebu nyanyuka twende tukafuata laptop. Mimi nakupa ile hela unayotaka, twende nikachukua laptop yangu.
Subiri.
Dada hapa tushafika unapotaka.
Ndio hapa kumbe.
Ndio hapo mwambie tushafika.
Halo? Mimi nimeshafika hapa.
Mmefika?
Nini?
Mbona kutomuepo?
Mimi sielewi. Ngoja nimpe bodaboda mwenyewe muelekeze.
Oh, mzee. Tupo hapa upepo mweupe hapa.
Wa mwanangu sikia. Huyo demu bwana umekuja naye lakini sema tu huyo demu sikujua kama atakuja. Kwa sababu mimi siku zote huwa nampigiaga simu namwambia aje, lakini huwa haji. Kwa hiyo ninachokuomba sasa hivi hapa naomba unisaidie ndugu yangu. Kwa sababu mimi mambo yashanitokea pwani hapa. Kwa wakati nimemuita kuna demu mmoja ametokea na huyo demu huwa namfukuziaga siku nyingi. Ila ningeomba kidogo nisaidie kitu kimoja kama mwanaume mwenzie. Endelea tu kumzungusha zungusha. Endelea kumzungusha zungusha. Wakati huo mimi naseti mazingira ya kuangalia kama huyu inaweza kumtoa.
Ah, poa mwanangu, siwazi.
Usijali kuhusu gharama zozote, mimi nitamaliza.
Ah, poa. Amesema tusogee mbele kidogo hapa.
Kwa hapa bado hatujafika.
Yaani hapa ushauza sana dada. Mpaka hapa ushauza. Tusogee tu.
Basi haya twende.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it. We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody. So what? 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 So it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
Nzima.
Hivyo uchoki? Hauna kiu? Hebu basi nunua hata soda kidogo basi. Mimi nimechoka. Yaani tunatembea, tumepita kulia, kushoto. Yaani miguu mimi mpaka inaniuma. Kiu kinaniuma. Nimechoka.
Kuchoka.
Bwana. Oa dada, hapa tushafika. Si umeelewa vizuri? Tangia kwa tunazunguka wewe kama unaenda mkoani dadangu, mimi hata sikuelewa. Sawa, mafuta ameshatia mara mbili mafuta. Wewe mwenyewe shahidi. Sawa. Mpaka sasa hivi hamna matarajio yoyote ya ujamaa kutokea wala kukupigia. Hebu mcheki tena mara ya pili.
Mtu mwenyewe hata hapatikani.
Haipatikane vipi bwana? Hapo ndo tabu inapoanzia hapo. Wewe vipi sasa? Patikane vipi sasa? Kwa mimi langu napataje sasa?
Mimi hapa sina hela, wewe mwenyewe si umeongea naye amekwambia anaenda kulipa huko.
Kwanza mchuzi mwenyewe mwanzo kwanza aliniambia kwamba kule kwenye kule kuna mkeka kasharudi. Kwa yani nzurure na wewe. Baadaye nini atanicheki. Sasa wewe mimi naona mpaka sasa hivi hamna dalili yoyote. Mimi naondoka na wewe.
Mimi hapa sina hata 100.
Wewe bwana sikia, sawa? Wewe hela una, si ndio? Si ndio hela una?
Mimi sina hapa.
Sawa.
Asa kaka unawasha pikipiki unaenda wapi?
Wewe unafikiri tunaenda wapi sasa hivi? Wewe twende ukapajue kwangu. Kwangu wewe upajui, si ndio? Wewe twende. Nitakwenda wewe na kukuweka kule atakukuta kule. Yaani wewe kama bondi, twende.
Ngoja nampigia inaita.
Kwa chukulia poa maisha ya watu au sio?
Halo? Halo?
Halo.
Mbona sisi tumefika hapa?
Kwa nini muda wote mko wapi?
Ngoja nimpe mwenyewe bodaboda umuelekeze vizuri.
Ha?
Oa mwanangu.
Sasa sikiliza ndugu yangu, umecheza sana. Wewe niletee kibonde changu hapa kwanza nikatereze mara kwanza nikatengeneze wepesi.
Ameshatoka kwanza huyo.
Ah, huyo hatoki sasa hivi. Amekaza huyo, amesema analala mpaka asubuhi. Sasa mimi nitafanyaje?
Ameshatoka, si ndio?
Sija nani wala nini. Huyo amesema mpaka usiku. Sasa sikiliza, niletee kwanza hilo ganda la ndizi kwanza niteleze.
Kwa mimi mlete huko au sio? Pale pale nilipokuja mara kwanza.
Wewe unafikiri kwanza huyo maana huyo si chokonoe.
Ah, poa, mimi nakuja naye, poa.
Wewe mwanangu nikikwambia nilipokutana naye huyo demu kwanza hamna. Wewe niletee tu hapo, mimi nitajua ninavyomburuza. Niletee kwanza nikaburuze buruze wakati nasubiri soda kwanza nianze na chai mwanangu.
Ah, poa. Poa, shika kidogo chako. Umepona wewe. Na kwa kizingua kizingua naondoka na wewe.
Umeona sasa? Ina maana dogo akamind blaza yake. Akamwambia blaza, muda mrefu mimi najua kwamba wewe unatembea na mke wangu. Akamwambia hivi, blaza, naomba unisamee kwa hiki nitakachokwambia, kwa sababu mke wangu na mimi tumeungua. Umeona? Dogo kamchana blaza yake kwamba tumeungua. Ha! Blaza sikaanza kummind mdogo wake. Kwa nini hukuniambia mapema? Eh? Kwa nini usingeniambia kwamba wewe na mke wako mmeungua? Ina maana sisi hapa tunapoendelea kukaa, je, mimi ninge nini ningekushashia damu? Blaza si kamind dogo. Kamind kinyama. Au kwa nini hukuniambia mapema? Sina hiyo. Hapo unajua blaza alichokifanya nini? Blaza akaamua muue mdogo wake. Sasa hapo wewe kwa akili haraka haraka, nani mwenye makosa?
Hapo mwenye makosa ni bro.
Ah. Sawa. Basi nitakupigia baadaye kidogo ili nikwambie yani kwa nini dogo naye alikuwa na makosa.
Poa mwanangu, poa poa basi. Sasa vipi ndugu yangu?
Vipi kuhusu nini?
Mbona umenuna sasa?
Asa wewe unataka nifanyaje? Uje hapa nikuchekee? Mimi nimezunguka kutwa nzima mpaka jua linajishia, nazunguka tu na bodaboda, ndio umenifanyia nini?
Kuzungusha vipi lakini? Mimi nimemwambia bodaboda nimwekeza simu ya kuleta, lakini sasa ndio kama mnazunguka zunguka au mlikuwa kwenye mambo yenu?
Mambo gani? Wewe mimi si nimekupa simu kabisa, umeongea naye umemuelekeza mwenyewe. Umemwambia wewe bodaboda yako anizurulishe mimi kote huko, nazurura tu nahangaika muda wote, jua linanichuruzika. Kama ulikuwepo na wewe kimada yako si ungeniambia pia mimi nisije? Mimi nazunguka tu.
Madaga.
Kimada amekwambia mambo hayo?
Amenisikilizisha kila kitu na ameniambia kila kitu. Yaani mimi ganda la ndizi. Yaani mimi unanifanya muda wote ambao unautaka wewe, si ndio?
Ah, siwezi kuongea maneno kama hayo. Ganda la ndizi nini?
Unajifanya uelewi. Amenisikilizisha na nimesikia mwenyewe kwa masikio yangu.
Wewe utakuwa umesikia vibaya, labda utakuwa mtandao bwana.
Mtandao upi? Amenisikilizisha kabisa na kusikia sauti lako unakoroma unasema vizuri tu. Unaniambia mimi ganda la ndizi sijui anizurulishe tu, sina maana.
Ndizi Viki, nawezaje kukuambia ganda la ndizi mtoto mzuri kama wewe jamani? Sema tu basi tu yeye, labda mtisikia vibaya tu.
Amesikia vibaya wapi? Ulikuwa huko ndani huko sio na mara zako mmekaa. Sasa kama unajua upo na mara yako, mimi umeniita nije kufanya nini? Unataka kuja kunizalilisha?
Sio malaya Viki, mke wangu yule amerudi ghafla.
Mke wako wewe anarudije ghafla? Wewe mke wako si umeniambia amesafiri wewe?
Ndio amesafiri lakini amerudi, kule ilikuwa ni issue ya kikazi, amerudi ghafla.
Sasa kumbe mke wako amerudi, kwa nini usitulie na mke wako uswege? Mimi umeniita nije nifanye nini?
Ah, sasa natuliaje bwana? Mimi natuliaga kwa Viki, kwa mke wangu mimi napata nini huko, natimiza wajibu.
Mkeo si ndo kasharudi, mimi nafanyaje?
Ah, sasa wewe sikaja. Sasa kama amekuja anazuia nini? Ana cha kuzuia hapa. Mimi natakiwa kila kitu tulichokipanga kiendelee.
Ah, tunafanyaje sasa? Na mkeo ndio yupo ndani na mimi utanipeleka mule ndani?
Ah, sasa sikiliza. Issue ya kwenda sehemu hiyo tena mimi hapa tunapanga sio wenyewe hapa. Mimi kwanza na idea hapa.
Idea gani?
Ah, ndio nisikilize sasa.
He! Wewe uswege wewe. Yaani hata aibu uone unataka unipeleke mimi Viki maeneo hayo? Naendaje? Yaani Viki mimi naendaje? Wewe una hata aibu.
Sasa kwani sisi tunaenda wote?
Hata kama tunaenda wote, lakini yani umeniwekea yani mimi ni mtelezo namna hiyo kweli ukanipeleke sehemu kama ile?
Viki ndio ishakuwa emergency hiyo.
Ah, mimi siwezi kwenda. Yaani siwezi kwenda. Kama vile bora tu niondoke zangu.
Sowe, Soweto, Sowe, we, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, we, Soweto.
Selele. Tumefuata laptop.
Huyu broiler nini?
Ndio.
Itoi ya kuchezea watoto.
Ndio.
Laptop yangu ni toy ya kuchezea watoto.
Kuna kijiji kimoja kwa kuna mzee mmoja Mswahilina. Huyo mzee walikuwa wamempa nyadhifa za juu kwa sababu ya uswahilina wake. Huyo mzee ilikuwa matangazo yote pale msikitini ya kuhusu wanakijiji, yale matangazo ya msiba, sijui mbuzi kapotea, kuku nini, walikuwa wanampa yule mzee, wanampa kidogo kitu, anawatangazia matangazo yao. Sasa pale kijijini kwao, vijana wa kijijini pale walikuwa
Ah, wale wavuta bangi.
exactly hao hao wavuta bangi. Unanipata vizuri? Umeona? Afu enzi hizo kijiji chako kulikuwa hamna simu, hamna sijui nini. Ile taarifa ya kupeana haraka haraka ilikuwa shida kidogo. Walikuwa wana mechi kesho yake na wana mechi. Sasa ilibidi wapeane taarifa kwamba leo jioni watu wakutane wakalale kwenye kambi. Sio unajua mambo ya kambi yale kidogo, mkalale kwa sangoma nini makaburini. Wakaambia wakampata sasa mzee, kwa sababu mzee ndio kwa kimbilio lao ili wapate taarifa mapema watu wakalale kwa sangoma. Hivi hivi taarifa zingechelewa kufika kwa wachezaji wao. Inabidi wampate yule mzee ili awasaidie katika kutangaza nani yao. Umeona? Mzee, sisi kesho tuna jambo letu. Nataka wachezaji wote wawepo kambini leo tukafanye mambo. Si mnanielewa? Sasa mzee akafikiria, kweli mimi nikatangaze masuala haya msikitini hao wauni wavuta bangi? Inakuja hiyo?
Ah, wala hii.
Unanipata vizuri. Basi bwana mzee kwa sababu alimwe kidogo kitu, unajua tena she nini akachukua hela, basi msijali. Sasa akachukua hela lakini anajiuliza, nitatangazaje msikitini ili waislamu wenzangu wasinione nini unajua.
Sowe, Soweto, Sowe, we, we, Soweto, Sowe, Soweto, Sowe, we, we, Soweto. Anadanga danga danga ila pate uhai.
Wewe hebu tuondoke basi.
Vipi, muona mambo haya?
Bwana, namba nauli mimi niondoke.
Sasa mimi nauli natoa wapi? Wewe umeona kabisa pesa nilikuwa nayo nimempa bodaboda. Na unajua kabisa mke wangu huko amekuja, naye ndo anashikiliaga masuala ya uchumi. Nyinyi si mnajua wenyewe ndo wenye nchi bwana.
Mimi kuja hapa tu nimekutegemea wewe umlipe bodaboda. Haya unaniambia niondoke mwenyewe, naondokaje? Mimi sina hata 100 hapa. Yaani unipe nauli niondoke.
Sasa mimi hela natoa, kama utakuwa na hela, wewe tumia tu pesa yako, afu mimi baadaye nitakucheki, nitakurudishia pesa yako.
He.
Pesa nilikuwa nimeandaa ndio hiyo hiyo, bodaboda amekuzungusha mara kaja kuchukua pesa nyingi. Kwa mimi nakuomba tu kama utakuwa na hela yako wewe tumia tu, alafu mimi nitakurudishia baadaye.
Mimi hela sina uswege. Kama vipi wewe mtafute bodaboda wako mimi anipeleke afu nyewe wenyewe mtajuana.
Ah, baba huyo bodaboda ropo ropo sana, akija hapa atamwaga mchuzi. Na yani akija hapa mambo yote yote hayo utasikia kwa mke wangu, yote atafika mtaani kabisa, utazungusha. Alafu mimi mtu mkubwa hapa. Yaani huyo bodaboda nilionaye, yani huyo kwanza nikifika hapa mambo yote unakuja kuyasikia mtaani. Tutazalilika. Wewe sikiza, kama utakuwa na namba yoyote, hata shuga yako wewe mcheki akutumia nauli, alafu baadaye mimi nitakurekebishia. Hebu fanya hivyo basi.
Kwa hiyo mimi hapa nimekuja nimefaidika na nini?
Wewe umesikia kabisa mambo, yani mambo wenyewe simuona kabisa mpaka mtu mwenyewe mwepesi mwepesi. Si ndio sasa?
Mahaba gani?
Mahaba gani tena? Kwani tunatoka wapi? Tunatoka kanisani?
Kwa hiyo mwenyewe unaona umefanya kitu cha maana.
Unajua alifanyaje? Eti mimi mzee Chogo na jinsi dini yangu ilivyoonekana kichwani navyompenda Mungu, eti leo mimi nikae nisimame msikitini nianze kutangaza, oh, eti vijana wa kijiji hiki wana mechi kesho, leo wachezaji wote mkutane kambini. Kweli Waislamu wenzangu watanionaje mimi nitangaze upuuzi kama huu msikitini? Atangaza yuko msikitini hapo, wataona sina akili. Mzee akaweza akasema, bwana, siwezi kufanya vitu kama hivyo. Mimi nampenda Mungu na mimi ni mswalihina, lazima nimpende Mungu na nifanye vile Mungu anavyonitaka. Siwezi kusimama msikitini katangaza mimi wachezaji wa kijiji hiki wanataka wakutane leo jioni, kesho kuna mechi. Siwezi kufanya upuuzi huo. Hata Waislamu wenzangu watanionaje mimi? Mzee akazima maiki. Unafikiri kati ya yule mzee aliyechukua hela kwa wale vijana na wale vijana waliompa mzee na wakijua yule mzee ni mswalina pale msikitini, nani mwenye matatizo kichwani?
Hapo mwenye makosa nani wewe unahisi? Ah, vipi huyu si ndo mwenye laptop yangu?
Ndio yeye.
Ah. Ah, mimi naitwa Gold Nguzo na huyu ni kaka yangu. Na hiyo ni laptop yangu pia.
Umesema huyu ni kakaako.
Kaka yangu.
Okay. Umesikia story nilowasimulia hapa? Yule mzee alipata kigugumizi cha kutangaza direct kwa sababu alikuwa kashachukua hela ya watu. Alafu mazingira msikitini hayaruhusu kutangaza, si ndio? Ila alichukua hela. Si umenielewa? Story. Namdai
Sasa nimeelewa.
Sikiliza, tutapoteza muda. Oa. Tuge mzigo si tusepe. Tuzidi unazidi kuweka muda mwanangu. Muda unauweka.
Una muda shilingi ngapi?
huyu 170,000.
He.
Ni
Yaani nimekuja hapa nahangaika kutwa nzima, kwanza umenihangaisha, jua lote limeniishia. Mpaka hapa nakuomba na wewe unaniambia unataka mimi niondoke kwa miguu? Yaani naondokaje? Umenipausha, nimekuja hapa unaniburuza buruza tu kule. Angalia nilivyochafuka. Hebu angalia hivi. Naondokaje hivi mimi kwetu?
Ah, ila sio sana.
Sio sana hivi, hebu niangalie, angalia hizi nywele. Hata mimi yako shai kunipa nikanunua hata mafuta hizi nywele. Kwa hiyo weka akili zako umekaa unajua kabisa umefanya kitu cha maana. Yaani umefanya kitu cha maana kabisa. Sasa ndo nimeenjoy nini mimi? Yaani haza yote ambayo umenipa hapo kichochoni bado tu unataka uniondoshe mimi kwa miguu.
Ah, hiyo sio haza, hayo mahaba, hayo ndo mahaba yenyewe ya uswebe. Sasa hizo si ndo emergency, hayo ndo mahaba ya ki-emergency. Wewe tutatafuta siku nyingine tutamalizana, lakini leo hapo wewe mwenyewe umeona mambo, wewe mwenyewe ulikuwa unalialia mtoto mara oh nisaidie uswebe, mara oh uswebe niache. Mwenyewe kana kuonea huruma. Sasa wewe sasa hivi unafika hapa eti sekunde 30 sekunde 30. Wewe unataka tumalize siku.
Soweto, Soweto, So we, so it, so we, so it, so we, so it. We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody. So what? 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 Anadanga danga danga ila pate away. Anakaba kaba kaba